Taarifa zetu za TV47 Wikendi. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Mkewe naibu wa rais Bi Dorcas Rigathi ameonyesha wasiwasi wake kuhusiana na kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya na athari zake katika sehemu za kaskazini mwa nchi. Akizungumza katika shule ya upili ya Thika wakati wa mkutano wa kila mwaka wa wazazi na wanafunzi, Dorcas alisema vijana wengi katika eneo hilo wanajihusisha katika matendo maovu kutokana na uraibu wa dawa za kulevya. Sasa anatoa wito wa ushirikiano katika kuokoa mtoto wa kiume na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya kote nchini. Mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a na wa Yala Maina Karobia waliahidi kumsaidia mkewe naibu wa rais katika juhudi zake za kuboresha jamii.
We have a moral obligation and a duty to bring up our children in the right way by teaching them good ethics, work, and family values. To keep drugs and alcohol away from our children by keeping our children away from today's distractions. We are securing their future, and we must do it intentionally and deliberately. Right now, from the north are coming injectables that are being brought to our children to inject themselves, and they are unable to control their sexual urges, and they are gang raping the women in the north, northeastern. There is an outcry there.
When you became the second lady of our country, you would have chosen just to be ceremonial in your offices. But it took your leadership and the care and the concern that you have deep in your heart for the generation that we have in our country. And Your Excellency, we as political leaders fully support you to liberate the young people of our nation in the fight against drug abuse.
We honor you for the significant impact you are making and for being a beacon of hope for many young boys across our nation. To the young men here today, let me tell you this: you are our future leaders, innovators, and the change makers of our society. Your journey towards becoming men of substance begin.